Sam Simba, watani zako wamempa Mudathir Yahya Muda Day, mechi ya Mamelodi, mechi kubwa, mchezaji mkubwa yenye uzito wa aina yake, mechi inaongelewa zaidi barani Afrika.
Yanga kumkabidhi Mudathir Yahya kama Muda Day ni utaratibu wao. Dar es Salaam Young Africans tumeshazoea huwa wanafanya hivyo vitu, sio vitu vigeni. Wanaenda kuwa motivate wachezaji, kila mtu ajue kwamba yeye ndani ya Dar es Salaam Young African kwenye mlango ule, kwenye klabu ile ana thamani kiasi gani. Ndiyo maana ya kila mchezaji kujitambua, kupewa siku yake ili ajue kwamba mimi ndani ya Yanga na thamani kiasi gani, kwa nini nimevaa jezi ya Yanga. Hicho ni kitu cha kawaida ndani ya management ya Yanga, mimi nawapongeza kwa hilo. Yeah.
Ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, tupe karata yako kwa mtani wako.
Of course Yanga kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba Yanga wana performance nzuri sana katika nchi yetu. Ya sio kwa nchi, tunaweza kusema bara la Afrika. Kwa sababu gani? Naongea hivi, napenda mimi nione naongelea mpira. Sitaki kuongelea habari ya Usimba na Uyanga. Naongelea react ya kile kitu ambacho kinaonekana hata kwa mtu ambaye haoni. Yanga wana performance nzuri sana katika nchi yetu na hadi nje ya mipaka ya nchi yetu. Na ndio maana ni mechi ambayo kati ya Mamelodi na Yanga inaongelewa sana kuliko mechi yetu sisi na National. Kwa nini? Mamelodi wanashika nafasi ya tatu katika bara la Afrika. Mamelodi hawajawahi kuja kwenye ardhi yetu hapa kuja kucheza na vilabu vyetu viwili vikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ile sifa ya quality ya performance nzuri ya Mamelodi nje ya mipaka yetu, watu wanahitaji kuja kuiona Yanga hii ambayo imefanya vizuri mwaka jana kwenye champion, kwenye federation na kufika mpaka fainali, wanaenda kutupa nini kwenye klabu bingwa, ambapo sisi tulikuwa tunawasema Yanga wao huku hawawezi, hawakuwezi, na wamekanyaga, wameenda fainali, wamekanyaga, wamefika robo, na wao lengo lao wanataka sisi kutuaibisha waende nusu fainali, kwa sababu sisi ni sehemu ambayo inatupa kikwazo. Hilo sio swali la kusema kwamba mimi naifagilia Yanga, mimi naongelea mpira. Nimevaa jezi ya Yanga, huwa naongelea mpira.
Jezi ya Simba.
Ya, no, nimevaa jezi ya Simba naongelea habari ya mpira. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nataka kukiongelea ni kwamba Yanga anaweza kupata matokeo kwa kiwango ambacho sisi tunavyomuona Yanga amecheza ndani ya fainali mpaka sasa hivi anakwenda robo fainali. Ni mechi ngumu Yanga ambayo amezicheza tofauti na klabu yangu, kwa sababu mechi sita kwenye kombe la shirikisho Yanga ameshinda nje ya Tanzania, na hata hiyo kuqualify Yanga amequalify kwenda hatua ya makundi, amemtoa klabu Afrikeni nakumbuka. Kwa hiyo ni moja ya kuwatoa Waarabu nje ya kwao pale pale, alifanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo tunataka tumwangalie Yanga anaenda kufanya nini na ile performance yake. Wachezaji wa Yanga wana spirit kubwa sana, wanapocheza uwanjani wanajitoa kwa asilimia kubwa mno, kila mtu anajua Yeah.
Fighting spirit and commitment.
Hivyo wanajitoa kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo tunataka tuone mechi ya kesho kutwa Jumamosi, wao wanafanya nini, wao kwa kile kiwango chao wanaenda kutupa nini. Kikubwa ni kusubiri ndani ya dakika 90.
Kutana na Mamelodi ambayo imecontain a lot of quality. Marcelo Allende, Lucas Ribeiro da Costa, Peter Shalulile, Themba Zwane, Thapelo Maseko, Teboho Mokoena na wengineo wengi. Yanga Africa afanye nini positive kuweza kuwakabili Mamelodi Sundowns, Masandawana Abayelo?
Ukiwaangalia wachezaji wa Mamelodi ni wachezaji wazuri sana, lakini namba zinawasuta ndani ya wachezaji wa Yanga. Namba, yani idadi ya magoli, assist, ina maana wachezaji wa Yanga kila mchezaji mmoja mmoja ukimkopea na mchezaji Mudathir haya Mkwano, namba inamwambia Mudathiri iko juu,
Kwa sababu Pacome Zouzoua kwenye goal contribution hamna anemkuta.
Yep,
Stephane Aziz Ki kwenye chance created yupo juu.
kila kitu Maana kwenye namba kwanza wachezaji wa Mamelodi wameshafungwa ndani ya uwanja. Sasa tunachosubiri ndio maana nikakwambia dakika 90 ndio zitakazo kwenda kuamua, lakini mpaka sasa hivi ukiangalia Yanga wana asilimia 70 ya kwenda kushinda hiyo game.
Asilimia 70 ya kuweza
Mimi lakini mawazo yangu yep, na comment zenu ziwe ndogo ndogo. Mimi naipa Yanga asilimia kubwa ya ushindi na sababu zangu za msingi.
Zipi?
Kwa sababu angalia management walivyotengeneza gemu yao. Gemu yao wameitengeneza vizuri, wamekaa management ndani, wameijadili game, wakaona huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kiongozi wao GSM akaenda akavunja benki akanunua tiketi kuwaingiza mashabiki bure.
48.
And of course kaenda kuwaingiza wachezaji kwamba hii ni moja ya sadaka. Yaani usitoke sadaka sijui nini. Watu wanaitwa sehemu kwenda kula futari. Hii ni moja ya sadaka. Ukimuingiza mtu kwa imani, basi na wewe unapenda kupata sadaka, kwa sababu asilimia 80 ya Watanzania wengi ni maskini.
80% kama ulikuwa hujui, chukua.
Hujasikia juzi mpaka Millard Ayo alipost kwamba pato la wastani la Mtanzania kwa mwaka ni milioni 3?
Of course. Kwa hiyo ina maana sasa kama wao wanajitengenezea hivi, sioni sababu Mheshimiwa Rais, mama yetu kwenye mechi ya Morocco vs Tanzania alitoa pongezi ya kuingiza mashabiki bure, na mimi pia nikiwa ni mmoja wapo, nipo ndani ya mzunguko.
Hata mechi ya Uganda pia.
Of course tuliingia bure. Kwa hiki ni kitendo cha kuwatengenezea watu. Kama unaona kabisa huu ni mwezi wa Ramadhani, kwa nini nisitoe sadaka? Kuna watu hii mechi kwa nini wasiende kuishuhudia? Kwa hiyo yeye uongozi wao wamekaa wametengeneza, lakini angalia kwamba ametoa sadaka kwa wale watu ambao labda hawajiwezi kwenye mzunguko, lakini VIP kwa watu wanaojiweza waende, na watu wameshalipa. Kwa hiyo watu wasikae kuijadili mechi ya Yanga, kwa nini watu wameingia bure? It's not fair. Kaa anza kuitengeneza brand ya timu yako. Mimi ndo napo mind hapo kwenye swala la Ahmed Ally. Anakaa anatengeneza vitu ambavyo havina maana. Kaa yaani unakuwa una brand Yanga pasipo wewe kujua.
Na wenyewe Yanga wanakuambia kwamba hawatoi kiki.
Of course ni kitu ambacho kinaeleweka. Alafu hujawahi kumuona Yanga anaongelea Simba wanaingiza watu bure. Inakuhusu nini? Kaa tengeneza basic yako wewe, wachezaji wetu watakuwaje? Jamani, unachukua maoni ya mtu mmoja mmoja. Tunafanya nini kupita hii sehemu ambayo sisi tumeshaizoea? Tuna slip robo finali kwa nini? Chukua maoni ya kila mwana Simba, sio muda wa kuiongelea Yanga. Unaibrand Yanga pasipo kujua. Wewe Yanga ameingiza bure, ile ni management yao wamekaa chini wakaitengeneza wakaona bure. Ni kwa nini iwe bure? Bure tumeshaingia bure sana hapa. Ni juzi tunacheza na Morocco kwenye kombe la dunia, Mama Samia ametuingiza hapa bure, kalipa viingilio vyote vya mzunguko, Mama Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni lazima twende kama msemaji wa klabu yetu asimame kwenye sehemu sahihi ya kuiongelea klabu, asipende standing ambazo hazina hata msingi wowote. Simama kwenye klabu yako ambayo inakulipa mshahara. Usifanye jambo kwa sababu mimi nalipwa mshahara basi acha niongee kulopolopo. No, kuna watu wengine sio hatuzipendi hizo manding. Yaani wao wanakaa sasa hivi kila media inaongelea Yanga, mchezaji mmoja mmoja, Visima Melody sijui ikoje. Amekuja mchambuzi nguli South Africa, ni Msenegali yule.
Ya, ameongea kawatahadharisha Mamelodi kuhusiana na Yanga out kwamba ni surprise party.
Ni kwa nini asiongelee Simba National? Kwa hiyo ni mechi ambayo imezoeleka. Sijui ni issue ambayo unakuta wewe unamwacha mwanamke leo, kesho unamrudia, watu wanasema bwana huyu, hawa tumeshazoea vita vyao. Kwa hiyo hii mechi imezoeleka na hii mechi ina mvuto sana ya Yanga na Mamelodi kwa sababu inaongeleka sana. Ni mpya of course, kwa sababu 2001 kuna watu wengi hapa akili zao bado zilikuwa hazijatrain vizuri. Kwa hiyo wanataka kuona ubora wa Mamelodi na ubora wa Yanga, kwa sababu sasa hivi Yanga Tanzania ni top top performance, huwezi kubisha hilo. Kwa hiyo wale Mamelodi nao ni wabora katika bara la Afrika kwa sasa hivi, kwa sababu hata nikikwambia ni kwa nini uniambie kwamba Mamelodi ni bora wakati National ni bingwa, angalia linki ya FIFA ikoje. Argentina ndo bingwa wa kombe la dunia, lakini linki inaonyesha Brazil namba moja. Kwa nini? Kwa ubora Ya, kwa hiyo Mamelodi ni bora.
namba ambazo aliscore.
Kama ni bora kwenye attempt zake, ufungaji wake, na hata Blaza nakwambia hata National tunakutana hataki kukutana ule mwamba kabisa. Chukua hiyo. Hataki.
Na Sam Simba, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Mama Kizimkazi ameongeza hamasa goli moja milioni 10 kwa timu zetu za Simba na Yanga kuelekea michuano ya robo fainali kutafuta tiketi ya kutinga nusu fainali ya CAF Champions League.
Ya, nikupe siri. Nikupe siri ya vitu vilivyofanya mpira wetu ukue. Yule mama amefanya kazi kubwa sana.
Mama
ni mwanamke lakini ana mapenzi na soka. Angalia goli toka kwanza kwenye milioni 5 mpaka anavutiwa sasa hivi goli milioni 10. Kuna nini? Kwa kuna vitu wanaviona haijawahi kutokea Simba na Yanga kuingia robo fainali toka hii dunia iumbwe, kwa pamoja hazijawahi hata siku moja.
timu mbili kwa pamoja,
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaviona sasa kweli kule tunakuona tunakotaka kwenda. Hata kama tutashindwa hapa, lakini kuna kitu tutakwenda kukikopi mwakani tukitengeneza quality ya wachezaji wetu, na maana tutakwenda mbele. Mimi naamini hilo.
Sam Simba, wakaribishe mashabiki wa Tanzania hususan mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba katika mchezo hapo kesho dhidi ya National Al Ahly.
Ya, mimi na waasa mashabiki wa Simba ambao labda hawajalipa viingilio, kesho ni siku kama ya sikukuu, kwa sababu kesho ni Ijumaa Kuu, afu vile vile ni Ijumaa Kuu. Kwa hiyo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameitengeneza tofauti siku ya kesho, na kuna vitu ambavyo kuna watu kesho wanaweza kuviona vina utofauti Ijumaa na ni Ijumaa Kuu.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tofauti. Kwa hiyo huu ni mtoko wa amani. Kwa naamini wa mashabiki wa Simba kwa asilimia kubwa watajitokeza kwenda kuisapoti timu yao, lakini wasiende na matokeo mfukoni. Wanaenda kucheza na timu kubwa. Lile dude linatisha. Wachezaji wana spirit kubwa. Mchezaji mmoja pale analipwa milioni 200. Si unaelewa?
Yeah.
Ni kikosi ambacho kina thamani ya bilioni 90. Usitoke nyumbani kwako una idadi kubwa ya magoli, unaweza ukaenda kuumbuka pale. Toka kama mimi Sam Simba naipenda sana. Mimi huwa sipendi timu, napenda sana mpira.
Tena mpira mzuri.
Sipendi timu, napenda mpira, ila ni shabiki wa Simba.
Sam Simba, kesho wengine tulikuwa kwenye Yaumul Juma tukiswali swala ya Ijumaa majira ya saa 3 za usiku, Simba dhidi ya National Al Ahly, tiketi ya kwanza kutafuta kwenda nusu fainali ya CAF Champions League, na Simba anahitaji kushinda mechi hiyo na ya ugenini ili avunje mwiko, maana ameisha robo fainali kwa misimu mitatu Champions League na mmoja CAF Confederation Cup. Je, unaiona Simba ikienda kuvunja mwiko huo?
Ya ile ni football. Na kama ni football inategemeana wewe ambaye ni mpinzani au mwenyeji ambaye inakupa home advantage, umejipanga vipi? Na hili ni deni kwa upande wa Simba Sports Club kwenda kuqualify kutoka robo finali, sehemu ambayo tumeshaizoea, tumeshaichoka, tunahitaji kwenda nusu finali. Je, inategemeana na management ya Simba, wachezaji, benchi la ufundi pamoja na sie mashabiki tumejipanga vipi? Kikubwa ni kupambana na tuna hakika mechi ya kesho Simba tunakwenda kupata ushindi. Lakini mimi hapa na ukakasi, ni ushindi wa aina gani? Kumfunga Al Ahly ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa sio story. Story ni kwamba tunamfunga idadi gani ya magoli sisi kwenda qualify nusu finali. Hicho ndio kitu ambacho kuwa kwa mimi kama shabiki wa Simba ndio kinanipa ukakasi sana. Na issue ya kwamba ukakasi unakuja vipi kwenye equality wa baina ya kikosi changu na equality na Ahly yenyewe ikoje, ndio sehemu ambayo mimi napata sintofahamu. Lazima tukubali kabisa kwamba National Ahly wana kikosi kikubwa, mchezaji mmoja mmoja ni sumu kubwa sana kwa timu yetu, lakini kwenye pitch matokeo huwa yanapatikana. Je, tunapata matokeo ya idadi ya magoli mangapi? Ikiwa National wanakuja hapa nyumbani, tumeshamfunga zaidi ya mara mbili, tumekutana nao mara sita, tumeshinda mara mbili, tumesare mbili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeshawazoea hawa, tunajua hata tunajua approach yao, tunakwenda kupambana na timu ya aina gani. Mwisho wa siku tunahitaji kushikamana kuweza kupata idadi kubwa ya magoli ili kuweza kujipa hatua moja mbele kwenda kuhakikisha tunavuka hii hatua ya robo finali kwenda nusu finali.
Na ukitazama Ahly ya kati wanatua jana, wametua wakiwa serious kabisa, mapipa ya kutosha, mabegi ya kutosha, kwamba hawataki kutumia kitu chochote katika ardhi ya Tanzania hii, tofauti na hewa ambayo ni oxygen, uwanja na hoteli ambayo watafikia. Vingine vyote wamekuja navyo wao. Hii kama tahadhari wanaichukua na kuupa umuhimu mkubwa mechi hii, maana ndio mnakutana kwa mara ya kwanza katika knockout stage.
Hii ni mara ya pili wanafanya kitendo kama kile, kwa sababu kwenye AFL walikuja na mtindo huo huo ya mapipa, vifaa vyao vyote, vyakula nini, wapishi, tulishashuhudia hiyo. Hii inamaanisha, maana unaweza ukasema kwa mwezi mtukufu, kwa mwezi huu wa Ramadhani labda wamekuja na vile vitu kwa sababu ya labda ya kujitengenezea futa, lakini sasa hatuwezi kusema kwamba tayari imekuwa kama ni tabia yao. Ni kwa nini wanafanya hivi? Tayari wanatengeneza kama game nini wanaita yeah, mind game, lakini mimi naamini kwamba haiwezi kututoa kwenye mchezo. Ile ni wao, ni approach yao wenyewe, wameamua kuja na mbinu gani kuweza kutukabili katika nyanja kama zile. Sisi hatutambui, wahangaike wanavyohangaika, mwisho wa siku tutakutana nao kwenye pitch. Ndiyo siri kubwa ya timu kubwa inapotaka kuja kucheza na timu ambayo huwa wanachezana nao muda kwa mara zote, kwa sababu National wenyewe walikuwa hawapendi kukutana na Simba. Hali kadhalika Simba wenyewe walikuwa hawataki kukutana nao, kwa sababu ni watu ambao obvious wanajuana mbinu zote, Simba anazijua na wale wanazifahamu. Hakuna mwaka unaopita bila Simba kukutana na National. Kwa hiyo hii ni kama kitu cha kawaida kwa Simba kucheza na mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo kitu kikubwa mimi ninachoiasa Simba ni wachezaji kujituma kwa asilimia 100. Tunacheza na timu kubwa katika bara la Afrika. Usije ukasema heti National ile ni ungaunga. No, ile ni timu kubwa na inastahili Simba kuipa heshima yao kama kawaida, kama timu kubwa. Kikubwa tu play part yetu, kila section i play part yake, wachezaji wa play part yao, viongozi wasimamie utaratibu wao, na sisi mashabiki twende tukaujaze uwanja, tuhakikishe kwamba tunaenda kuisupport timu yetu iweze kupata ushindi mkubwa, ili kujihakikisha tutakapokwenda ugenini ni kushikilia bomba tu qualify nusu final.
Wewe imani Simba aibuke na ushindi wa goli ngapi ambapo watasema huu tukienda Cairo bomba linashikiliwa?
Of course goli zaidi ya goli mbili Tatu zinatosha sana katika kwenda Cairo kuhakikisha kwamba tunaenda kucheza mpira mzuri wa kuiheshimu National, tuna qualify katika hii hatua. Lakini mimi nikirudi kwenye uhalisia wa klabu yangu sina asilimia kubwa sana na hicho kulingana na quality ya wachezaji wangu kwamba wachezaji wa Simba wengi huwa wanacheza sana slow, ila wanapokutana na timu kama hii National wanabadilika kama tulivyocheza na Wydad. Kikubwa wachezaji wa Simba ni kujituma. Mimi na hakika kabisa tunaweza kwenda kupata kile ambacho tunakihitaji.
Kwa hiyo unaweza ukaiona probability ya Al Ahly kumbeat Simba hapa hapa nyumbani.
Of course kama wachezaji hawatojitambua na kujituma, tunaweza tukaadhibiwa hapa nyumbani. Hii ni football. Football inahitajika yani uwe na mentality nzuri na pia uwe na physical, uhakikishe kwamba unajitoa kwa asilimia kubwa kama mchezaji ambaye najua mimi naipambania logo ya Simba na nalipwa mshahara na nyuma kuna zaidi ya mafansi wa Simba zaidi ya milioni 35 ambao wanakwenda kuisupport Simba kuhakikisha wao wanahitaji kitu gani. Lazima wapambane kutoka jasho na damu ili kuweza kuipatia Simba matokeo. Bila hivyo hivyo tunaweza tukaadhibiwa hapa. Mpira wa sasa hivi hauna nyumbani au ugenini, unaweza ukaadhibiwa hata kama uko nyumbani. Football iko hivyo.
Umezungumzia Al Ahly na umetaja quality, Lega Slim, former MVP wa Morocco akichezea FAR Rabat, bingwa msimu uliopita. Mohamed El Shahat licha kwamba yupo vizuri sana lakini atakuwa kwenye mchezo huo. Mahmoud Kahraba, Anthony Mbu Agogo Modeste, Wissam Abu Ali ni quality tu. Ali Marui pembeni, Mohamed Hani, Akram Taufik, Abdul Monen na Mohamed Rabia. Kwa Simba inaingia kwenye mchezo huu wakiwa na wanahitaji magoli. Tunajua Ali atamwachia mpira Simba. Je, Simba ikiwa anashambulia ataacha space nyuma. Je, Benchika aingia mkakati gani katika kuwadhibiti Al Ahly wasipate goli na yeye apate magoli ambayo yatamhakikishia asilimia kubwa ya kwenda kuqualify?
Ndio maana nikasema kwamba ukimchukua mchezaji mmoja mmoja wa Simba, ukimchukua mchezaji mmoja mmoja National Al Ahly, sisi tutakuwa tayari tushafungwa nje ya uwanja. Lakini ndani ya pichi kila kitu kinaongea. Yule unaomdharau kwamba yuko hivi, hapana, anaweza akakupa matokeo. Inategemea wachezaji wa Simba kesho Mwenyezi Mungu atawaamshaje, wataenda kupambana kwa asilimia ngapi. Mimi na hakika tunaweza kupata matokeo. Kikubwa ni wachezaji wa Simba kujitambua, kwa sababu tuna kocha mkubwa ambaye ameshawahi kucheza na National kwenye ligi ya Super Cup na akachukua champion akiwa yupo USM Alger. Kwa hiyo ina maana kuna mbinu nyingi ambazo anazifahamu kupambana na wale watu. Ni kiasi kikubwa cha wachezaji wa Simba kuchukua kile ambacho wanafundishwa na kocha wakaki maintain vizuri uwanjani. Mimi na hakika tunapata matokeo. Huu ni mpira. Huu ni mpira brother. Na wanaocheza pale ndani wachezaji 11. Inategemea wachezaji wa kina Kibu Dennis, Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza wana kinoti vipi kile ambacho wamepewa na Benchika kocha wao, kwa sababu ninaamini kabisa Benchika ni kocha ambaye ana historia nzuri na National, na naamini pia katika bara la Afrika wanafahamu kwamba yule ni kocha wa namna gani. Mimi kikubwa nawaombea Mwenyezi Mungu awaamshe salama siku ya kesho Ijumaa, wachezaji wakishike kile ambacho wanapewa na kocha wao Benchika, waende wakakitumie na wahakikishe kabisa kila nafasi waweze kuitumia. Mashindano haya ni makubwa, usitegemee zile nafasi wanazozipata wakiwa wanacheza na EF zaidi ya 7 kwenye mechi kama National zitatokea zile. Unapopata chance clear ile ile moja iweke. Ukipata nafasi tatu basi moja itumie, ukipata mbili tumia moja. Huwezi ukapata nafasi sita saba kwenye mechi kubwa kama hii brother. Kwa hiyo kikubwa na waasa wachezaji wa Simba wajitoe kwa asilimia kubwa, na waombea afya njema, waamke vizuri na washike kile ambacho watakuwa wanapewa na mwalimu. Tupo nyuma yao zaidi ya milioni ya watu 35 tukiwa tunaenda kuwasapoti. Tunalipa viingilio vyetu, tunahakikisha kwamba tunaipenda Simba na tunaipenda Simba kwa sababu ya matukio uwanjani. Tunahitaji sisi watupe kile kitu. Sisi tumepambana kama washabiki, tunajitokeza kulipa viingilio vyetu, tunatoka mbali, Chanika, Buza, Tegeta. Hujui usafiri kutoka Tegeta mpaka Benjamin Mkapa ni kiasi gani cha pesa tunatoa na kurudi. It's okay, ile ni kama furaha na pia tunaipenda timu yetu. Kwa hiyo tunahitaji na mchezaji ajue thamani ya mashabiki ni nini, ajue thamani ya logo ya Simba ni nini, ajitoe kwa asilimia kubwa. Sijui leo brother. Kwa hiyo nina imani kabisa kesho Mwenyezi Mungu awatunuku waamke salama, na wale wote wenye kufunga Mwenyezi Mungu awape thabiti nani Ramadhani yeye kudo zao. Ina maana kesho mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu ni wa kila mtu, lakini kesho atakuwa na sisi.
SAM Simba. Simba kumfunga Al Ahly sio story. Simba kumfunga goli moja Al Ahly sio story. So ni pale Simba kimfunga goli mbili Al Ahly, na story kubwa ni kumtoa kabisa mashindanoni kigogo huyu National Al Ahly.
Issue ndio hiyo nakwambia. National wana historia kubwa sana na Simba Sports Club na hawatamani kabisa kukutana na Simba Sports Club.
Na kwa kuongezea hapo, mnyama Simba kesho anaingia na matokeo ya aina moja tu anatakiwa kuondoka nayo, ni matokeo ya ushindi, tena ushindi mkubwa, ushindi mzito.
No discussion, hiyo ndio ilivyo. Yaani hatuhitaji story zaidi ya goli tatu, na kama mzee wangu mzee Masatu anakwambia goli la kwanza hatushangilii, goli la pili hatushangilii, goli la tatu ndo tunaamka wote jukwani tunaenda kuishabikia lile goli la tatu.
Wakae kimya.
Nini maana yake? Tumeshawahi kumfunga National hapa, lakini kipindi kile tunamfunga tulikuwa group stage, haina maana kila mtu akote tatu zake kwake. Ilikuwa maana yake ukishinda goli tatu, ukishinda goli moja ni pointi tatu, yaani goli moja lilikuwa lina thamani ya pointi Tatu, lakini hii ni group stage, hii ni no count.
Tatu.
No count ina maana shinda kwako na goli la ugenini lina faida.
Watu wana count magoli sio
hivyo. Kwa hiyo ukifunga goli moja hapa
Bwana Sam Simba huyo hapendi timu, anapenda mpira, ila yeye ni shabiki wa Simba. Anawakaribisha wana Lunyas kesho majira ya saa 3 kamili za usiku kwenda kumnyoa National Al Ahly, ila anakusisitizia usije na matokeo yako mfukoni. Bwana langu jina ni Bakar Kasim, mimi nikushukuru sana mtazamaji wa Kubwa Kuliko TZ.